Tuende kwa mada yetu ya pili ambapo tunaongea kuhusu office romance. Ama hebu sema na Kiswahili, JB. Mapenzi.
Romance ya ofisini.
Clearly Kenya. Sawa sawa. Na my first question is, would you date someone who mnafanya naye kazi?
Za date mtu tunafanya naye job juu ni kaa chuo, as in ni kaa classmate yako hivi, unacheki. So sio ati ni big deal.
So nikaa chuo, hebu please expound, what do you mean nikaa chuo? Kwa hivyo it's not a big deal.
Kaa chuo, as in venye ulikoga chuo unaweza dem maybe ni mko ma classmate alafu unamkatia story kaa hiyo.
Kwa sababu ni yetu unaona. Is that what you mean? Ni ya kwamba ni yeye mko karibu naye so mnaonana.
So unajua mtu mnakaa naye kabisa, as in ile tabia mkisomana, napata as in every time anakubamba, unacheki kitu kaa hiyo.
I think ukiwa na romance kwa ofisi ni hard ku maintain professionalism kwa ofisi, so ita affect job venye inaendelea.
So wewe huwezi date mtu.
So it's no.
I not date somebody I work with. One thing, I'll compromise my job. Because those times when you're supposed to be working, you are there talking, you want to be together. That is nonsense. Be professional, do your work very well. Find somebody else different from your career. After all, suppose some that company just closes down. Both of you will go there.
Ukifikiria mambo ya kazi unamfikiria. Sasa itakuwa uko na mzigo mbili ya kufanya, iwezi fanyika hiyo kazi.
Lakini unaweza jikaza ndio uone wewe ni hard working.
Hakuna kujikaza,
Unajikaza unafanya hata kazi kuliko boss wako.
hakuna vile utaweza taka jungu mbili eti usiangalie moja isiungue, lazima moja iungue.
Ndio.
Hiyo tu ni kuongea, lakini kuna ile kitu huwezi epuka, as in hiyo story will happen, unaona? Ukiona as in kama maofisi mob au wabigi, unaona? Yako kazi mingi ni kufosiwa, unataka job utafanya vile nataka. Kama hutaki enda home. So unachi
Ehe, madam.
There is what we talk about discrimination at workplace. So you have discriminating me because I have refused to sleep with you. I have a chance to go and seek audience. And there are those so many channels I can even sue you for.
Na hiyo hata ni different na office romance ni consensual, both of you, and it's haina any strings attached ati ndio upate job.
Yeah, mna sign MOU.
I have no intention of having somebody because I've gone to work.
I'm just saying.
Please let me do my, I'm a professional, you're a professional. Let us respect our profession.
Thank you very much. We celebrate you.
Karibu, hii ni show inaitwa Matatu.
You have a boss and a secretary. Instead of the secretary doing his work or even the boss, that work is delegated to other people. When are they supposed to do their job? Then you come to promotion approval, and you find them, they are being promoted simply because they have affairs. And yet you are doing their work. You delegate other work to other people. Do your work, my dear.
It actually depends with the person. If you are actually deep in love and you can't control yourself, then it will affect your career or your professional.
But not in affairs. Ile kupendana. For example, mimi I'm a part-time hawker. And pale kazini my girlfriend is a city council. Lakini bado akinipata kwa Moi Avenue nauza vitu ananikimbisha, ananitandika. Tukirudi nyumbani sisi ni my friends, tunapendana. Kuna professionalism, eh?
Yeah.
Je.
Anani arrest, ananipeleka City Hall, eh?
Ehe.
Yeah, na tukifika nyumbani tunapendana. Asubuhi ananiambia kimbia kwa sababu nikiona ukiuza nitakukimbisha tu na nikushike.
Tuko kwa Matatu ambapo tunaendelea kusema kitu.
Sema kitu.
Na kwa sasa ni time ya Kaka Sungura.
Je, je, je.
Rabbit. Ehe. Nilikwambia achana na story. Okay, check out Rabbit.
Mahali mke na mme yuko kuna vitu hufanyika, kuungamano wa track setup ya kifamilia, kupunguza hadithi refu sana iwe fupi, vitu tendeka ofisini zinazohusu chupi. Kuna fea hapa pale kwa jina office romance, nayo kwa graph za input ina reduce performance. Anaituna na Sonko anasema ata make happy, ataongezwa maganja extra extra zijuani, promo labda assistant wake labda mimi naona tamdharau sababu job go slow, ataleta feelings kwa kazi, ita affect growth. Kaa kuna growth productivity go low. Si ati na fight kabisa, na beg to differ. Hiyo ni opinion yangu, nimechant kwa speaker yako peleka matatu.
Ma matatu.
Matatu tuna yo ya ya makoro ma doma na magwa she.
Eh? Oh, Wewe you overdoing it now. Huyo alikuwa Kaka Sungura clearly, JB. Okay.
One day I know I'll rap one day.
Sawa sawa, lakini kwa sasa tuendelee na mada hii.
You will deliver, isn't it?
So those differences, you're going to bring them in the office. You start abusing each other there, like the respect which you hand, it's going to be run down by the colleagues.
I saw two people dating because that's where I was working initially. And then it ended up so miserable. It was just a small hell here because these people ended up even fighting in public because it's like this lady was so insecure. Like, I don't believe it's me alone in this office. Most probably there's someone else you've been dating along together with me.
Wacha tushushe mtu na tuendelee na mada yetu hapa kwa matatu.
The advantages of office romance. First, maybe if you are a serious dater, then I think you will get a wife or a husband from there. It will depend on how are you serious.
Mtu mmeelewana na unajua ushasoma weaknesses na kila kitu.
Strengths. Kwa sababu ako karibu na wewe, so you can see them all the time.
Yeah, you get to spend more time together. Hautamiss sana.
Juu mtashindaga, as in kama mnaenda home mnaendanisha, as in kaa ni gari hakuna haja ati sijui mtu anaenda na gari yake mnakuja na moja hivyo.
There are some companies ambao wameban, wako na policy yani there is no office romance, there's no dating people in the office. What do you think about that? Is it really fair?
I think it is worth. They had a reason before they came up with those rules and policies in the office. There must have been a reason. They had seen their work being compromised.
Some people have met their partners at working place, so I don't agree with it.
I don't think there is need for banning because there is something called socialization. Apart from working in the office, there is time for even socializing. So it will actually depend with the workers themselves. If somebody is not responsible, then it's okay for the company to ban maybe romance on that person specifically, not everybody else.
The line should be drawn very clearly that you have come here to work. You have your affairs there outside. I'm not supposed to look for you the outside, how you behave. No. What I want is during my stipulated working hours, conduct yourself in this manner.
Found that very interesting venye amesema at the end there. Ya kwamba it's just business, nothing personal.
Yeah.
Yeah? That hakuna kudate kwa ofisi yangu and that's how it goes. I don't know how that would work though. Kwa sababu kama unapenda mtu and you spend most of your time there, then what to do?
Yeah. Iko na advantage zake na disadvantage. Yeah. Advantage, it saves time. Very simple. Hakuna kuuliza maswali, what do you do for a living? What do you do? Wewe unajua nini anafanya, analipo wapi, anaishi wapi, kila kitu very fast. Na ina save money pia. There's no going for dates, sijui nini nini mnaonapo kila siku. Every day.
Almost like speed dating, eh?
Yeah. It's true. But iko na disadvantage zake pia.
All right.
Yeah. Because inaleta population increase. Kama two people are working somewhere, they take the initiative to populate that place.
Like teachers.
Yeah. Wanajaza classroom yao na wanafundisha watoto wao.
All right.
Very dangerous.
But on that note, we've come to the end of Matatu. I'm Miriam.
Mimi ni JB.
Join us next week on Monday. We have other two heavy and light topics to share with you, so please don't miss out. Sawa sawa.
Yeah.
You can find us on Twitter and Facebook. On Twitter, we are at Matatu Kenya. Follow us.
Yeah.
Facebook.
Yeah, that also.
Matatu TV. Like us. Seriously.
Yeah.
All right. Bye for now.